Cheki yule anachungulia anamwangalia.
Yaani yupo kwenye fanya kazi.
Wewe utaonekana tu. Hizi slab inayofuatia sasa hivi ni kufunga nondo ambazo zinahusika na ukuta, tuseme ni ukuta. Kwa tunaendelea nondo za ukuta, baada ya hapo tutamwaga zege kwenye ukuta. Basi baadaye kinachofuata ni top slab.
Okay. Na mpaka sasa mwendelezo wa kazi wenyewe ukoje?
Mwendelezo ni mzuri, sio mbaya, tunaendelea vizuri kwa kweli.
Naam.
Hamna tatizo lolote.
Okay. Na kwa barabara hii mna madaraja mangapi?
Kwa maelezo ya msimamizi wa barabara hii, yani ambaye ni injinia wangu sasa, ameniambia kwa kipande ambacho wao wanakifanya au tunakifanya kuna madaraja 6. Sisi tunaita box culvert, ingawaje nyinyi mnaita madaraja, lakini hizi ni box culvert.
Sasa culvert.
Madaraja ni yale makubwa kabisa.
Okay. Sawa sawa. Nashukuru basi, nikutakia kazi njema na pia
Tanzania. Unajua nini? Leo nazungumzia barabara hii hapo unayoiona. Inatoka Mpwapwa mjini inaenda sehemu inaitwa Mbande ambako ndio kiungio kikubwa cha kutoka Dar es Salaam kuja Mbande mpaka Mpwapwa kitovu. So leo tuna mambo kama mawili ya kuzungumzia kwa upande wangu, barabara na vipi tunapata fursa kupitia barabara hii ambayo inakwenda kutengenezwa kwenye kiwango cha lami. Cha kwanza nimpongeze rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye amesema Tanzania lazima iwe Tanzania ya viwanda, na Tanzania ya viwanda lazima iwe na bidhaa ambazo zitabebwa kupitia barabara hii na kupitia standard gauge. Sasa leo tunazungumzia barabara. Barabara hii bwana itageuka kuwa fursa, ingawa kuna watu wengine nyumba zao zimepigwa X, kuna vitu kama hivyo hapo, lakini kwa sababu ya maendeleo ya watu wengi, watu wachache waliopata madhara juu ya nyumba zao kuwekwa X au kubomolewa, basi tunasema inshallah wachache wamepata madhara, lakini sisi wengine tunaneemeka. Barabara hii itageuka kuwa fursa kwa vijana wengi, kwa sababu kuna magari ambayo route zao zilikuwa zinatakiwa zije huku, lakini walikuwa hawaji kutokana na uchakavu wa barabara. Lakini mwisho wa siku barabara itafanya kazi, magari yatakuwa mengi, usafiri utakuwa rahisi, muda tutakuwa tunaokoa kutoka hapa kwenda Dar au kwenda Dodoma. Tunaweza kusema within 2 hours or 2 hours and a half tutakuwa tunaenda Dodoma. Lakini kwa sasa hivi kwa kiwango cha lami unaweza kukuta lisali moja na nusu tu uko mjengoni kule Dodoma, unafanya mambo yako then unarudi. Shukrani kwa ambaye ni mbunge kwa sasa wa kuitwa George Malima Lubeleje, ambaye yeye nadhani chini ya uongozi wake wa ubunge awamu hii ya 5 ndio tunapata mambo yetu ya barabara hii kutoka Mpwapwa kwenda Mbande. Barabara iko kiwango cha lami, madaraja kama hivi mnavyoona yanatengenezwa katika kiwango kikubwa sana cha town road. Kwa sisi tunashukuru kama wananchi, vibanda viko kibao pembezoni mwa barabara, wakina mama zetu ambao wana
Action.
Kwa jina naitwa Given Edward Makomelo, ni mkazi wa maeneo haya. Kwa kweli tunashukuru kwa ujenzi huu wa barabara, ni jambo zuri, ingawaje wamechelewa sana, lakini ni jambo zuri. Mwanzoni maeneo haya kulikuwa kuna makorongo, njia imeharibika, ukitoka Mpwapwa mpaka Mbande unaweza kutumia zaidi ya masaa mawili, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu wameanza kutengeneza hii barabara kuwa kiwango cha lami, lakini tunashukuru. Hasa labda ningekuwa napenda kutoa mimi kama mwananchi wa kawaida maoni yangu au mapendekezo yangu, hii barabara wangeifanya basi hata kwa haraka, hii kipande kipande kilomita 2 1, basi wangeziweka hata ziwe ndefu kidogo, ili hata wakazi na sisi wa eneo hili tupate kunufaika na hii barabara, maana tumeisubiri kwa hamu mno, tumeisubiri kwa hamu sana.